Mtazamaji, natumai umekuwa na siku njema. Shukran sana kwa kuchagua kuwa nasi. Kama ilivyo ada, hii leo tunaangazia tu maswala sasa ya kijamii kama ilivyo katika Gumzo la Sato, na leo tunaangazia swala la wakwe, yani uhusiano wa wakwe katika ndoa. Kama huwaelewi vyema ni wale in-laws, unapoolewa unahusiana vipi nao, kama ni bavya au mavya, tuseme mother in law, father in law, wale madada kaka pale, mnahusiana vipi pale na wanandoa? Ndo jambo ambalo tunaangazia hii leo kwenye Gumzo la Sato. Tuna Kadzo Nduthi kama kawaida hapa katika studio, atatusaidia kuchambua swala hili kwa kupitia njia ya Zoom. Nina Sheikh Mohamed Abdalla ambaye pia atakuwa anatusaidia kuangazia swala hili. Iwapo una mawasiliano au una maoni yoyote, mchango wowote, mtazamaji, wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @Gumzo la Sato, @NTV Kenya. Pia nambari zetu tutaweka tu wazi hapo, tupigie simu tueleze tu ni yapi unayo kuhusiana na swala hili la in-laws. Mtazamaji, tumekuuliza swali, je, wakwe au ungependa in-laws wanafaa kuhusika vipi katika maisha ya wanandoa? Je, in-laws wanafaa kuhusika vipi katika maisha ya ndoa? Wasiliana nasi. Tukianza tu moja kwa moja, karibu sana Ustadh Abdalla au Sheikh Abdalla, popote ulipo, karibu sana. Na tungependa tu tueleze, labda unaona uhusiano unafaa kuwa upi kati ya wakwe na pale wale in-laws pale nyumbani na wanandoa?
Asante sana, nashukuru kwa kupata nafasi hii kwa mara nyingine. Kwa mujibu wa mila za Kiafrika na hata pia mipango ya kidini, nazungumzia dini zote, ni kwamba ndoa ni jambo ambalo linaunganisha baina ya familia mbili, familia ya mume na mke, na kinachotarajiwa baada ya mume na mke kufunga ndoa ni hizi familia mbili zishirikiane pamoja katika kujenga undugu pamoja na kusaidia hawa wanandoa wapya ambao bila shaka hawaelewi mambo mengi sana katika maisha, wawe na maisha bora na maisha mazuri. Hili ndilo ambalo latarajiwa kutoka katika familia mbili.
Na Mkadzo.
Shukran sana, nashukuru. Unajua jambo ni zuri sana na Sheikh kama kulitanguliza. Hizi ni jamii mbili, wacha tuongelelee jamii mbili. Maanake kwetu pia kuna mother in law na mahali nimeolewa pia kuna mother in law. Mamangu ni mother in law na mahali nimeolewa pia ni mother in law. Jamii hizi mbili zimetuunganisha kupitia kwa mapenzi yangu mimi na mme wangu. Wasichana na tuseme msichana na kijana wakapendana, wazazi wakahusishwa, wakafungishwa ndoa, hawa wakawa mke na mume. Hizi jamii mbili sasa zimekuwa kama jamii moja. Sasa ni lazima huku kuwe sawa na huku kuwe sawa, na ndio maana unaona wengi sana walioolewa katika boma wakafanana na wapale, kwa sababu wamependana na wameshirikiana na kila jambo limeenda vizuri, na ndio hayo mambo huwa tunayaomba kila siku, isipokuwa tu huwa zaja tofauti katika maboma, ziko tofauti nyingi sana, na ukiziangalia tofauti hizi mara nyingi huwa hazileti mwelekeo mzuri. Lakini tunaambiwa wewe kama mke ukawe kielelezo, ukayavumilie, ukawapende, naye Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atatoa njia. Sana katika utafiti niliofanya, watu niliokaa nao wengi sana wamelalamika, wanasema tulikoolewa sio kama tulikotoka. Manake kule walikoolewa hawafanyiwi kama vile kule walikotoka. Lakini kule ulikotoka ni kwenu, ulikozaliwa, na ulikoolewa ni kwako, utakapoenda ikaboma na kuishi maisha yako. Kwanza kabisa unajikubali wewe kama wewe, kisha unakubali mahali ulipoolewa kama muolewa. Wako utapatana nao walevi, wako utapatana nao mashehe kama hawa, wako utapatana nao mapasta, wako utapatana nao walimu. Utaenda usimame nao ili zile rangi zifanane, ukae na ulijenge boma. Tofauti ziko na sijakataa, manake sisi ni binadamu na kila mmoja na roho yake.
Lakini uzuri ni kwamba tunapoekwa kisha baadaye tunarudi pamoja, tunaelewana, basi zile tofauti mara nyingi sana huondoka na boma likawa sawa.
Naam, shikilia tu hapo Kadzo. Tukiangazia suala hilo la tofauti tutaiangazia baadaye, lakini Sheikh Abdalla, ningependa tu kukuuliza wale wanandoa wanafaa kujihusisha vipi na wale in-laws pale nyumbani, haswa wanandoa?
Kama namna dadangu hapo alivyogusa mambo mawili matatu katika suala hili la wakwe, ama tuzungumzie watu wa upande wa mume na mke, kuna mashaka mengi sana ambayo huwa yanatokea, na tatizo kubwa ni mfano wazazi au ndugu wa mume au mke kutaka kuingilia maisha ya wanandoa. Namna inavyotakikana ni kwamba hizi pande mbili, upande wa mume na upande wa mke, hizi zatakikana kwanza zishikane ziwe kitu kimoja, ili kuisaidia hii ndoa iweze kusimama, kuimarika na idumu.
Sheikh, ningependa tu kukuuliza kwanza Sheikh.
Lakini mambo yanayotokea mara nyingi ni kwamba haiendi hivyo, haiendi hivyo.
Aha.
Utaona kama kwamba ile ndoa sasa ima itakuwa ni baba au mama wa upande wa mke au mume au ndugu zake wa kike au wa kiume, wataingilia ile ndoa kutaka kuisimamia, kuiongoza.
Aha, Sheikh, sasa mbona ningetaka tu kujua mbona huyo mwanamke au huyo mwanamke au tuseme wale in-laws wana haki gani kuingilia katika ndoa?
Hawana haki, hawana haki. Usawa wa wanandoa wakati mume na mke wamefunga ndoa, usawa ni wao waachwe, wapange maisha yao, wapange ndoa yao, waendeshe maisha yao kwa namna wenyewe wanavyoona ni sawa. Kuingiliwa na pande zozote za upande wa mume au mke ni makosa. Ima kama wataka kuingilia, tuseme ni kwa ushauri mzuri, wakiona labda kuna mambo ambayo hawa wanandoa wangefaa kufanya, lakini wamegundua kwamba hawafanyi, wawape ushauri, lakini sio kuingilia. Kwa mfano kumwambia mke, kwa sababu ni binti yetu, wewe huyu mume wako fanya hivi na hivi ndio umtawale, wewe huyu mume wako ashaonyesha ana akili kukushinda, kwa hivyo labda wamchukue wampeleke kwa mganga aende wakafanye mambo ya ushirikina na hivi na hivi. Kuna mambo mengi sana machafu ambayo pande mbili hizi husukumiza katika ile ndoa, kutaka kuisimamia na kuicontrol na kuwavurugia kabisa amani wale wanandoa, na hili ni jambo halifai.
Kwa hivyo Aha, kwa hivyo ni jukumu la nani hasa kuangazia au kuzingatia kwamba hawaingilii ndoa hiyo, kwa sababu kumbuka kuna mwanamke na kuna mwanamume.
Naam, sikukupata vizuri.
Nasema ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba hao in-laws au wakwe hawaingilii wanandoa au hawaingilii katika ndoa hiyo?
Siku zote katika maboma, nazungumzia family, wanaume wale ambao katika family huitwa ni wazee, hawa ndio wanaotakikana kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa. Wazee, baba wa nyumba, mume yule ambaye ni wa nyumba, baba ambaye ndiye baba wa bwana harusi, ndiye baba wa bibi harusi.
Aha.
Hawa ndio watakikana wawe na msimamo, wahakikishe kuwa watakapoona kama ndoa imeanza kuingiliwa, watoe onyo, wakanye, wazuie mpango kama huo usiendelee, kwa sababu ni makosa kufanya hivi.
Aha, naam, shukran sana. Kadzo, tatizo huwa liko wapi pale familia au wale in-laws wanaamua kuingilia ndoa au wanandoa na pale wanandoa hawana tatizo?
Naam. Kusikiza semi za wengi sana katika jambo hili la ndoa, manake ndoa ni kama gunia limebeba vifurushi vya aina nyingi ndani. Lakini kusikiza semi za wale wenye nimewauliza mimi mwenyewe ama wale wamekuja kuniuliza maswali, wanasema sana sana wanawake wanaoolewa katika boma mara nyingi wamekataliwa. Mara nyingi unamsikia mother in law, mwanangu si ungemuoa yule mwana fulani, ukujaoa mtu ambaye hata hana mbele wala nyuma. Kuna kejeli huwa ziko katika boma, ziko.
Kuna mambo ambayo hayafai, ni mengi.
Mhm.
Manake lazima kwanza umkubali ya kuwa huyu ni mwana, lakini hakukatwa kitovu na wewe.
Mhm.
Huyu alitoka katika boma lingine. Kilichomleta hapa ni penzi baina la yeye na mwanao, na kinachopendwa na mwanao basi ni cha mwanao, sio chako.
Mhm.
Sasa anayesimama kusema mimi hichi sikitaki, basi ni mume. Na ndio maana wakaambiwa wakae nao wake zao tena kwa akili. Sasa wewe mume utasimama useme huyu ni mke wangu, aweje aweje, hajui kupika, ni mke wangu.
Mhm.
Lazima wewe mother in law, huyu umemchukua, manake ni mtoto kwako, ni mgeni. Pengine hapo kwako kuna vitu huwa mnavipika, kwao hajawahi kuvipika. Lazima umuelewe na umfundishe kupika. Hata wacha kutokuwa hajawahi kupika, kuna hata sima yenyewe tena mara yaongoka mara yaharibika.
Mhm.
Yule mtoto mketishe, muonyeshe, ndo kesho ashike laini, ajue basi katika boma hili sima hupikwa hivi na hivi hufanywa hivi, katika jiko kuna hivi na hivi, kama vile nilivyoonyeshwa. Mimi sikuwa najua, lakini nikaonyeshwa, nikaelekezwa, nikaambiwa huku huku ndo mwanzo wa shamba letu, huku ndo mwisho wa shamba letu, hii ndo barabara ya kwenda nyumbani na hii ndo barabara ya kwenda shambani.
Mhm.
Sasa ukachukuliwa, ukaelekezwa, ukapewa masharti, japo kama ni mabaya usiyafate, ya uchawi na mizimu.
Mhm.
Lakini kama ni masharti ya Kiislamu, ya kiungu, ya Kikristo, basi yafate na uheshimu.
Mhm. Mhm.
Mzazi ambaye hakukuzaa lakini kwa niaba ya mumeo yuko hapo, muheshimu. Sasa jambo lingine ni ile kukataliwa. Ukikataliwa katika boma, si ati kwamba umekataliwa na mumeo, basi yule mume ni lazima asimame imara, asiyumbeyumbe kama dera akawa haeleweki. Mume ni lazima asimame kidete, hichi sikitaki hata mimi. Mimi pia ninakuwa mtu mzima. Ukiozeshwa mke, wewe umekuwa pia wewe unaweza simamisha boma lako. Sasa wewe simama kama mume na muweke mkeo. Kama amekuja na vijitabia ambavyo sivyo, basi mwambie hapa kwetu hapawi hivi, kwetu sisi twakaa na heshima, kwetu sisi hatufanyi hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Akija na tabia nzuri, basi pia nyinyi nanyi ziigeni, mujue kule alikotoka pia hakutoka msituni, alifundwa akalelewa vizuri.
Mhm. Mhm. Kadzo, kuna umezungumzia swala la mwanamke kutokubaliwa ambayo huenda ikasababisha matatizo kama haya katika ndoa. Nani ana jukumu kuhakikisha kwamba huyu mavya hamsumbui huyo msichana katika ndoa?
Unajua Mavya ni kama mamako tu, kama vile nilivyokuambia.
Ehe.
Lakini wewe usimrudishie mabaya kwa kuwa amekwambia wewe hufai na wewe uanze kusema hufai. Huyo ni mtu ana boma lake, alimzaa mumeo mpaka na wewe ukaenda hapo.
Mhm.
Lakini usimrudishie mabaya, mwekee heshima yake hivyo hivyo, ili kesho aje ahukumike aseme basi kumbe nilikuwa namkejeli mtoto wa wenyewe na hata wako sawa.
Mhm. Mhm.
Muonyeshe heshima yako vile vile.
Mhm.
Usikatae kupika wala usikatae kufanya shughuli zako.
Mhm.
Muonyeshe ya kwamba hata wewe ni mtoto, si ati kwamba ulijileta, uliletwa na mwanawe.
Mhm.
Ukae kama vile inavyotakikana. Usikae kama tunasema katika mahali ulipoolewa, huwezi kaa kama mahali ulipozaliwa.
Mhm.
Sasa ni lazima ukae kama mkaza mwana na ufanye kama maadili ulivyolelewa nayo, ukae katika boma kwa usawa.
Mhm. Namshukrani sana Kadzo. Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, lakini tukirejea, kumbuka kwamba kuna tamaduni ambazo labda wanawake wanatumia au huwaongoza tu katika kuhakikisha kwamba wanavyohusiana na wakwe zao. Kama nitakupa mfano, tuseme mwanamke anasema kabla umtumie pesa mama yako au mavya, hakikisha kwamba unanihusisha mimi au nitumie kwanza nimtumie. Tukirejea tutaangazia swala hilo, usiende mbali.
Make is the bride.
Get 500 MB free kila siku and never miss a moment.
Did you know that a life policy can be used as an investment that provides for future savings Paid upon maturity? Now you know. IRA, promoting insurance, protecting the insured.
Today tastes like a piece of the action. And it never tasted this good.
To keep skin restored. That's the healing power of Vaseline.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ukiwa unaungana nasi sasa, unatazama Gumzo la Sato, na hii leo tunaangazia swala la in-laws au kipendwa wakwe pale nyumbani, uhusiano kati ya wakwe na wanandoa. Na kama nilivyokueleza, tukirejea tutakuwa tu tunaangazia swala la wakwe hao au tuseme pale mwanamke anapoolewa kuna tamaduni ama tu sheria zile ambazo sisi wenyewe sijui hujiwekea ama ni sheria ambazo zipo, ambapo kabla mwanamume katika ndoa kufanya uamuzi wowote kuhusiana na familia yake lazima mwanamke aamue. Iwapo kama ni shopping, lazima mwanamke amue ni nini kinanunuliwa, yeye ndo atapeleka. Kama ni kufungua gari, ni yeye ndo atafungua, ionekane ni yeye ndo amefanya mambo kama hayo. Na je, iwapo kuna mambo ambayo yanafaa kuzingatiwa haswa ukiangazia upande sasa ya mwanamke, mwanamume anahusika kivipi? Kadzo, labda utueleze.
Unajua vile ninavyojua na mpaka leo.
Mhm. Mhm.
Sasa tukiwa tuseme kwa mfano kuna kisherehe tu kidogo, basi father in law anaweza kuulizia tu, kwani mnataka kupika nini?
Ehe.
Unaona?
Mhm.
Akiuliza mnataka kupika nini, basi asharusha mpira kwetu.
Mhm.
Sasa huwa twakaa chini na mother in law, twachukua listi we twaandika, twakumbushana, twaandika, twaandika.
Mhm.
Alafu sasa twapiga kabisa, anasema na huwa yuwasema andikeni pamoja na bei yake.
Mhm.
Basi tuandika hivi tukimaliza tunamwambia ni pesa fulani.
Aha.
Sasa huwa napenda sana father in law, lazima atakuchekesha kidogo alafu aseme hakuna wasi, hakuna wasi.
Mhm.
Utamwambia tu kwa mfano tu mwambie father in law, basi zimekuja total budget yake ni kama 10,000 ama 20,000.
Mhm. Mhm.
Na yeye atarusha tu kaneno nshongolani, lakini anasema hakuna wasi, lazima jamii yangu ifanye nini, iendelee kuishi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa tumempa, ametupa sisi mpira wa kutuuliza tutakula nini ama tutapika nini, lakini sisi tumeandika chenye, manake mwanamke siku zote jikoni, mwanamume yeye ni pochi, lakini mwanamke yeye budget na jikoni sawa sawa.
Aha. Aha. Kweli. Mhm.
Sasa unaona, hata kama mimi nitaingia supermarket nitavinunua, lakini pesa sijaitoa mimi.
Aha.
Hapo lazima tuelewane.
Mhm.
Na kama ulivyosema wewe, hata tuende kwetu saa hii, basi niende kwetu mimi na mme wangu, tumejaza buti gari.
Mhm. Aha.
Tukifika pale nyumbani, basi hata naweza kuwa sitaifungua mimi hiyo buti, na mme wangu anaweza kuwa hataifungua yeye, akafungua mashemegi zake, manake wanajua ni shemegi yao aliyenunua, sio mimi.
Mhm.
Na hata kama ni mimi nilinunua, basi niwe mimi siri yangu na mme wangu.
Kadzo, kuna wale
Lakini kwetu nikifika wajue ni mme wangu amenunua, waacha nimpe heshima yake yule mme wangu ati.
Mhm. Kuna mwanamke ambaye labda ana tabia ya kupima. Akienda kwao kiasi anafanya mapendeleo kidogo, eh. Akirudi upande huu mwingine anakata. Inakuwaje sasa?
Hiyo ni makosa, hiyo ni makosa.
Ndio uhusiano gani? Mhm. Mhm.
Nimekwambia usirudishe ubaya kwa ubaya.
Mhm.
Ulipendwa ukapendeka wewe mwenyewe. Ukienda kwa mamako na babako, mimi wangu Mwenyezi Mungu awarehemu, Lakini kama utapeleka kilo 6 na leso gora 2 na majani ya 50, basi hata huku nako vifanye hivyo hivyo.
Mhm. Aha. Mhm. Vile vile. Mhm. Mhm.
Wacha baraka hizi kila mahali ziweko. Lakini hata kwetu kwanza, wengine wanasema kwenu viko tayari, si kwetu hakuna.
Mhm. Mhm.
Hiyo usipimie kwenu na budget.
Mhm. Mhm.
Peleka sawa kwenu na sawa kwao. Hata ikizidi sana, basi huko kwao viende sana kushinda huko kwenu.
Mhm. Mhm.
Manake hata ukiondoka vilikuwa tayari viko.
Mhm.
Isiwe sababu ya kuwa basi hata kwetu visipokwenda sisi tutakosana. Hiyo haifai.
Mhm. Naam.
Lazima wazazi wapewe, lakini si ati mizani yao iwe juu na chini.
Mhm.
Hiyo ni makosa.
Naam, shukran, aha, shukran sana. Naam, Sheikh Abdallah, awali Kadzo alikuwa amezungumzia swala la mwanamke kutokubaliwa ambalo labda ni mmoja tu ya chanzo ambacho husababisha mambo kama haya kutoelewana katika familia kati ya wakwe na wanandoa.
Naam.
Labda unaona kwamba mwanamke pale asipokubaliwa na mavya, uhusiano wao unafaa kuwa kwa aina gani kutokea hapo?
Wazazi, baba na mama ni wazazi, na mzazi siku zote wakati likija suala la maslahi ya mtoto wake, yeye hutakikana asimame na mtoto wake ili yule mtoto wake aweze kuishi kwa furaha na mkewe na kadhalika.
Mhm. Aha. Aha.
Sasa yatakikana kwamba mtoto akienda akioa, akileta msichana nyumbani, ameleta mke, wazazi nyumbani wamuone yule aliyeletwa ni mtoto wao pia, kwa sababu ni mke wa mtoto wao, wamkubali.
Mhm.
Ndiyo, yawezekana kibinadamu kwamba huenda ikawa huyu mke aliyeolewa akaja hapa nyumbani kutoka huko mwanzo, pengine mama au baba wa kijana hawakumpenda kama vile kijana wao alivyompenda, lakini sasa kwa sababu kijana wao amempenda na hana mwingine isipokuwa ni huyu, basi na wao ni lazima walikubali hilo jambo na wampokee huyo msichana kwa roho safi, na akiingia nyumbani wasimuone kuwa ni mtu wa kando, wamchukulie sawa na huyu mtoto wao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni kumvumilia wamvumilie, kama ni kumsaidia wamsaidie. Ikiwa ana vijikasoro kasoro vya kitabia wavibebe, watumie juhudi ya kuvirekebisha, wamkubali kwamba huyu ni mtoto wetu kama alivyo huyu mtoto wetu pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa hawatomkubali, ndipo hapo sasa huanza mambo ya vitimbi, kasoro jambo, kwa sababu ni binadamu gani ambaye hana kasoro?
Mhm. Mhm.
Ikiwa watamuona huyu mkazamwana ana kasoro, basi kwa sababu hiyo apigwe vita, kwa sababu hiyo anyanyaswe, kwa sababu hiyo wamkatae. Huo utakuwa si ubinadamu, kwa sababu hata huyu kijana wao pia hawezi kuwa ni perfect, lazima ana kasoro zake, lakini kwa kuwa ni mtoto wao, wameishi naye, wamemkubali na wamemvumilia.
Aha. Aha, kweli. Aha, aha. Mhm. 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 Kwa hivyo Sheikh, aha, ina maana kwamba
Kwa hivyo ni jambo linalotakikana ni kuwa huyu mkazamwana ambaye amekuja nyumbani, vyovyote atakavyokuwa, madamu kijana wao ampenda, hata nao wajitahidi kumpenda, japo hata kama hawatofika 1%, lakini kusiwe na vitimbi kwa sababu hawamtaki.
mhm. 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 Kwa hivyo Sheikh
Hili jambo la kumkataa kwa sababu mimi kutoka mwanzo sikumpenda, hili huleta matatizo mengi baadaye.
Sheikh Abdalla, kwa hivyo ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba anajenga uhusiano huo kati ya labda wazazi ambao hawakumpenda msichana huyo pale alipoingia katika ndoa hiyo?
Naam, ni jukumu la wazazi, kwa sababu
Wale tu ambao tayari wana tatizo.
ndio hawa wazazi hawatakikani kuwa na tatizo kwa sababu ya mtoto wao, kwa sababu ikiwa watakuwa na tatizo na waanze kumnyanyasa huyu mke, sasa pia kijana wao atakosa furaha, kijana wao atakuwa hana maisha mazuri, kwa sababu ampenda huyu na mwenyewe ashaamua kuwa hana mke mwingine isipokuwa huyu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ni jukumu la wazazi kuhakikisha kuwa wamemsaidia kijana wao kwa kila hali kuwa na maisha mazuri.
Mhm. Mhm.
Okay.
Wasimnyanyase huyu binti ama huyu mkaza mwana kwa njia yoyote ile, wamchukulie ni kijana wao, na wao ndio wanaofaa kuhakikisha kwamba hakuna yeyote atakayemkaribia huyu kwa kumletea vitimbi, kumkataa ama kumnyanyasa kwa njia yoyote ile.
Mhm. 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 Naam, shukran sana. Naelezwa kwamba Maureen tuna simu. Maureen, unanipata? Masaki?
Hello.
Masaki?
Wenzako huko studioni.
Aha, karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye mjadala wenu leo kwenye Gumzo Sato.
Aha, karibu.
Nawasikia sana, nasikia mjadala umechacha, lakini maoni yangu ni haya.
Aha.
Kabla hata niulize swali labda kwenye panelist yenu. Sasa kwa kweli mimi maoni yangu ni kwamba wakwe huwa wanaleta mafarakano sana katika familia.
Mhm. Mhm.
Sababu ya kusema hivyo ni kwamba yani mi huona kwamba ni dhuluma kwa vijana ambao wameoa, yani washalipa mahari, wamejikaza sana ili kuhakikisha kwamba wanajimudu yani kifamilia na ile familia wako nao kwamba ni bibi na watoto labda kama wako na watoto.
Mhm. Aha.
Sasa ongezeko la wakwe kwenye nyumba, mimi naona kwamba ni dhulma zaidi, kwa vile sasa inakuwa ni mzigo zaidi, na wakati mwingine uanga kwamba mambo yakianza kuenda mrama kwa ile nyumba, uanga ni wakwe.
Mhm. Aha.
Yaani na kwamba wewe ukitoka kazini umechoka nini, unaanza kusikia ho sijui chakula nini na vitu zingine ndogo ndogo ambazo sasa unaanza kuona sasa hizi shida zinaanza kutoka wapi.
Mhm.
Lakini kama wale wakwe wanaweza kuja kwamba ni salamu tu, salamu peke yake kuja ni wikendi moja ama ni siku mbili, hiyo yakubalika.
Ehe. Mhm.
Lakini mtu anatoka ushago amekuja nyumbani, wewe ajui shida zenu ni wapi. Labda mko na budget kidogo zaidi ya kwamba mtoto aweze kununua diapers na muweze kula vizuri, na mfanyakazi pale mwenye alinda mtoto aweze kula, unaongezewa mzigo mwingine.
Mhm. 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 Mhm.
Mkwe hataki kutoka na huwezi mfukuza. Ukitaka kwanza kumwambia unajua bibi yangu au aende nyumbani, anaanza kusema oh, hupendi watu wa kwetu nini, mnaanza kukosana na vitu ambavyo havipo.
Mhm. Ehe.
Kwa hivyo mimi huona ni dhuluma kwamba mtu anaweza toka ushago, mkwe akuje, mnaharibiana heshima, na akitoka pale labda anaenda kuwatangaza nyumbani, oh, watu wajua wanapimina sima Nairobi, watu wanapimiwa ni ka slice kamoja moja moja, na hizo vitu ambazo mnaenda kuexposiwa, si ati hamkuwa na chakula, lakini bajeti ilikuwa ni yenyu peke yenu, wacheki.
Mhm. Mhm.
Kwa mimi yani kwa kweli nasema kama mkwe anataka kuja salamu, ampe salamu siku moja, rudi nyumbani.
Mhm. Mhm. Naam.
Kama ni kuanza kuishi basi aseme kama mtaanza kupunguza mahari, watupunguzie mahari pia, kwa vile wajue hiyo ni kama watupunguzie mahari wakae huko.
Haya.
Ama ni aje Nuru, wakae huko basi punguzie mahari.
Naam. Shukran sana Masaki. Masaki amezungumzia swala muhimu sana. Amezungumzia wale wakwe ambao wanafika nyumbani na kusalia pale pale. Ndio swala ambalo tutakuwa tunazungumzia tukirejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Vaseline Skincare. Vaseline has a triple purified formula that creates a layer that locks in moisture, which allows your skin to heal from within. Vaseline applied before you sleep can help restore your face's natural level of moisture and softness.
To keep skin restored, that's the healing power of Vaseline.
Like every mom, you want the best for your child.
Happy birthday.
You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
Meet Veronica Mumira, who went to Australia for studies in nursing 20 years ago.
Yes.
Now a serious investor home and away. She owns a staffing and nursing agency in Australia, and back home in Shanzu, Mombasa, she has invested in a 7-story residential building with 28 apartments up for grabs.
It's about what can I give back to the community.
And on My Magical Kenya, the floating restaurant in Mtwapa.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. Juicy, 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 juicy.
Brookhurst International School welcomes parents to enroll their sons and daughters for April and May 2021 intakes. Class 8 graduates, enroll now to realize your dreams. Call us and visit our website for more information. Brookhurst International School, dedicated to excellence.
Weka Kolabo na Shell, Shinda Fuso FI is back and bigger. Weka Kolabo na Shell Fuels plus Shell Lubricants, Afrigas or Shopata Convenience Shop. To enter the draw, dial star 384 star 200 hash, enter the code from your voucher and follow the prompts. Terms and conditions apply.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
This is NTV.
All our educational institutions in all levels of learning shall reopen in accordance with the calendar issued by the Ministry of Education.
Rais Uhuru Kenyatta alegeza masharti ya kupambana na COVID-19 na kuondoa marufuku za ibada na usafiri.
Sahii na depend from another person to pay my rent. Like my parent, I can call my parent now to raise me some money to pay my rent.
Wakenya waadhimisha sikukuu ya wafanyikazi huku wakitafakari taabu za mwaka wa korona na ajira za patapotea.
Nyumbani nimeshinda hata kuingia ajili ya mama. Mama ni kama sijaleta kitu ni fimbo.
Wanaume wakiri wanavyonyoroshwa na wake zao huku wakidai jamii inamkinga sana mwanamke na kumdhalilisha mwanaume.
That the resumption of sporting activities shall be guided by the regulations to be issued by the Ministry of Health jointly with the Ministry of Sports.
Na Rais Kenyatta afungua viwanja vya michezo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha mwezi mmoja.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Karibu kwenye kipindi kingine cha Wakenya wakisongesha pesa zao. Tunamwona Abu wa Mabiz anapiga deal zake, Nancy analipia materials, naye Agi ana sort suppliers, huku kiongozi akilipa watu wake. Lakini ngori, mathematics imekataa yawa. Mara itakosti ngapi kutuma na itakuwa ngapi ya kutoa, na transactions ikiwa nyingi, kuteseka inazidi. Ai, sasa cheki mateso, ni kama maths paper tu. Woi, epuka mental mathematics haki. Simply switch to T-Kash to send money for free to all networks. Pata memo Abu. Ah!
The Kenya Film Commission presents the Kalasha International Film and TV Market Virtual Edition. Catch everything live on the 5th to the 7th of May from 9 a.m. to 4 p.m. Sponsored by Safaricom.
Hey, now that's hitting the right notes.
When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Naam, karibu tena na shukran sana kwa kuendelea kuwa na Gumzo la Sato. Naam, nilikueleza kwamba tutakuwa tunaangazia swala la wale wakwe ambao wanafika nyumbani wanakita mizizi hapo. Jethro Mero anasema nina in-law amekaa kwangu miezi miwili na eti anasema hawezi kula ugali, pia nyama ya ng'ombe, pia mkate, anataka nduma, nifanyaje? Nimelemewa. Kadzo.
Unajua, awe ni mamangu ama ni babangu, ama awe ni mamangu vya ama ni babangu vya, hawa washakita mizizi, wako na maboma.
Mhm. Aha.
Akija mamangu vya kwangu, yuwaja kwa sababu kwanza pengine ni mgonjwa, ama vile alivyokuwa akija kama nimejifungua.
Mhm.
Hapo napo nampa hongera. Sasa atakuja niangalie mpaka mwanangu akikatika kitovu, haya kwambia mwanangu, haya mwana afanywa hivi na hivi, na mimi narudia boma langu. Huyo ni mzazi mwenye hekima zake. Na sana sana wazazi ni wale wanasema tuleteni wajukuu hata kama nyinyi hamtaki kuja.
Mhm.
Maana wana boma, boma yana mbuzi, maboma yana kuku, maboma, lazima ataangalia boma lake. Sioni mzazi mwenye hekima aje akite kwa mwanawe tena alete masharti kwa nyumba ya mwanawe.
Mhm. Mhm.
Nikiwa kwa boma lako mama Nguvya, nipe masharti ya boma lako, nitakubaliana naye. Na ukija kwangu basi kubaliana na langu, maanake hata mimi nami nimekita niko na boma langu.
Mhm.
Na hivyo ndo kawaida inatakikana. Mgeni Kongo akija lazima utamfanyia ugeni, huwezi mweka tu hivi hivi.
Mhm.
Na yule mzazi mwenye hekima nakwambia atakaa kwako siku mbili tano, akimaliza sana wiki basi ashapaondoka.
Mhm.
Na hivyo kama vile mmoja alivyoniambia siku nyingine akisema yeye nani mama yake vyaa yuaja kwake, akifika yuaingia jikoni, yeye apika tena yuaondoka na mumewe huyu ambaye ni mwanawe, waende shopping.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakienda shopping, kama wanaenda shopping, mume si mtoto ndo apeleka gari, we mother-in-law unataka kukaa hapo mbele ya mtoto wa kiume, mkaza mwana akae nyuma ya gari, ambapo hayo makosa haifanyikani hivyo.
Aha. Mhm. Mhm.
Hata mimi siwezi kaa mbele na babangu vyaa na wewe mamangu vyaa uko hai, siwezi.
Mhm.
Nikupe heshima yako, nipe heshima yangu.
Mhm.
Manake leo mimi niko na miaka kidogo, kesho nitakuja niwe mtu mzima na mimi niitwe mother in law. Sasa tukienda kama ni kuenda kwanza, sana sana huwa hamuandamani na yeye. Atakwambia niachieni watoto, nyinyi nendeni. Vile ninavyosema ati kwamba namsifu, anasema kulingana na kauli zake yeye mwenyewe.
Mhm.
Sasa mtaenda mtarudi, na wewe kwa kuwa wewe ndo mama wa boma, unaingia mwenyewe jikoni, unamwandalia mamako, utajua ataoga saa ngapi, atakula saa ngapi, mtakaa na yeye story saa ngapi, atapumzika saa ngapi.
Mhm.
Lakini sasa yule mama vya anaingia jikoni tena ataka vile vizuri vizuri apike. Mwanangu amekonda kama nini, aenda akapakue mpaka wasahau wajukuu wapakulia mwanawe wa kiume. Hakula mwanangu, na wewe angalau vile niko hapa, urudishe rudishe mwili.
Mhm.
Makosa.
Naam, shukran. Aha.
Hata pengine mwenyewe amezoea hali kwa sababu anaona raha tu kumtazama mkewe. Wewe uko jitia hapo si kwako.
Aha. Aha.
Mlimuozesha na yeye akabaki na mkewe, na nyinyi nanyi wakipigana basi ingieni mwakanye.
Mhm. Mhm.
Lakini kama ni raha zao waacheni wafanye kwa raha zao.
Aha, naam, shukran sana. Na Sheikh Abdalla, ningependa tu uchangie swala hilo. Ni sawa kwa wakwe kuja ukita kambi nyumbani na kutoa masharti?
Mwanzo wa mazungumzo yetu haya niliashiria jambo, yani nilisema jambo kwamba wanandoa Waachwe waishi namna wenyewe watakavyoona ni sawa, wasiingiliwe ili kupangiwa, kutaka kukontroliwa na kadhalika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waachwe wenyewe wapange ndoa yao, waishi mpango wao. Kama ni vyakula wenyewe washapenda kupikiana vyakula hivi na hivi. Sisi kama wazazi tuwaache hawa wanandoa wapange maisha yao.
Mhm. Mhm.
Kuhusu suala la wazazi kutembelea watoto wao, si makosa.
Mhm.
Kuishi na wazazi ni baraka.
Mhm.
Wazazi kutembelea katika nyumba ya watoto wao ambao ni wanandoa wapya waliofunga ndoa au hata kama washaishi, ni jambo zuri na ni jambo ambalo litawaletea baraka hao vijana, lakini isiwe lengo la mavyaa ama wazazi kutembelea nyumba ya mtoto wao ni kwenda kuharibu, ni kwenda kutaka kuwapangia, ni kwenda kutaka kujua hawa waishi vipi, na wakifika pale waanze kama hivyo dadangu Kadzo alivyosema kwamba chakula hiki kwa nini wampikia huyu hivi, kwa nini huyu mtoto sijui mtoto wetu amekonda, hapikiwi vyakula sijui kadhaa, yeye amezoea hivi na hivi.
Mhm. Aha. Mhm. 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 Mhm.
Watu wakiwa wamependana, kuna mambo mengi ambayo lau pazia itaondolewa hivi, kila mtu aone, kila mtu atakataa.
Mhm.
Nikupe mfano tu,
Mhm.
mke na mume, kuna mambo mengi ambayo wenyewe kwa raha zao hupanga kufanyiana, na ndio raha yao na ndio maisha yao na ndio mapenzi yao.
Aha. Mhm. Mhm.
Mfano, mimi nimewahi kushuhudia, na nikisema kushuhudia nazungumza jambo ambalo nililiona kwa bahati mbaya kwa mtu ambaye alikuwa ni mwalimu wangu haswa wakati mimi nikiwa kijana, ambaye ni mwanafunzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimetumwa nyumbani kwa shekhe wangu huyo. Mimi nilipokwenda kubisha, shekhe akanambia ingia. Sijui kwa nini alisema ingia, lakini mimi nilipofungua mlango nilimkuta mke wake huyo shekhe wangu yuko mgongoni kama vile mtu anavyopanda farasi juu ya shekhe.
Mhm. Mm.
Wenyewe wacheza, ambeba yule mke wake na kumpeleka huku na huku.
Mm.
Mimi nilipoliona hilo nilirudi mbio nyuma, lakini yule shekhe aliona kama ni jambo la kawaida, akaniambia la, ulikuwa unasemaje?
Mm.
Nikamwambia nilikuwa nimepewa hii barua nikuletea. Akasema iweke hapo. Mimi nikatoka nikaenda zangu.
Mhm.
Angalia jambo kama hilo, huyu shekhe na mke wake wenyewe ni raha yao hiyo.
Kweli.
Sasa ikiwa mtu mwingine, kwa mfano wazazi, ndugu zake, waje wakute afanyiwa hivyo na wao wako kinyume na jambo hilo, yafaa kuliingilia?
Mhm. Aha.
Hawafai kuliingilia, kwa sababu wenyewe ndio mapenzi yao haya.
Mhm.
Kwa hivyo ikiwa wazazi watakuja nyumbani, waja kwa sababu ya kuwatembelea watoto wao, kuishi nao kwa muda, ili waweze kudumisha ile mapenzi ya wazazi kwa watoto wao, hakuna makosa.
Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa watakuja kwa ajili ya kutaka kuwapangia, kutaka kumfunza huyo adabu, sijui kwa sababu wamnyanyasa sijui mtoto wetu, hata haifai kamwe kuruhusiwa hao wazazi kuja kwenye hiyo nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wasiruhusiwe hata kuja, ikiwa lengo lao litakuwa ni hilo.
Aha. Naam, shukran sana. Shiro kutoka Karatina anasema siwezi kosa kwenda kwa mtoto wangu kama hawampikii vizuri nitampikia. Anasema sitaki kuambiwa. Naye Magaka anasema mama ya bibi yangu alikuja akaanza kuosha nyumba yote eti ni chafu. Pia aka take over kitchen. Kadzo, nifanyeje? Hiyo ni swali lako Kadzo.
Nimekwambia jiko la mwanao wa kike sio lako.
Mhm. Mhm.
Hata ukienda pale mwenyewe ajua kifumbo amekiweka wapi, uteo ameuweka wapi.
Aha.
Sasa ukiingia lazima uombe ruhusa, kama vile twasema ukianza kufunua chungu ambacho hukukipika, basi ukipigiwa msondo wewe una makosa. Sasa akija kama ameingia kwangu, basi ni lazima niulize, mama mwekape kitu fulani, hatuweka hapa. Mama mwekape, kwa mfano naweza kuwa nimezaa kama vile nilivyokuambia, na pengine siwezi ingia jikoni kapika.
Mhm.
Basi atauliza mama, hichi cha wapi? Yuapika paka utamsikia, vitu vyenu hivi hatuvioni jamani, itabidi usimame mama uje unionyeshe. Yaani ana heshima zake.
Mhm.
Lakini yeye yuapika tena amefika, akisema kuondoka kwa jikoni ashakukusanya kote, enda nako, asema wavila wao sisi hatuna. Hiyo makosa. Halafu katika ndoa pia ya mama vya ama ya mama mzazi kuna mipaka. Lazima kuwe na mipaka. Mimi kama mkaza mwana sifai kwenda kuingia chumbani kwa mamangu vya na babangu vya na kuanza kumpangia. Manake kuna vitu vya siri kule sistahiliwi kuviona. Na kwangu kama hivyo hivyo. Halafu pia Mwenyezi Mungu huwa yuwatuajalia. Wengine wameajaliwa na watoto wa kike, wengine wameajaliwa na watoto wa kiume. Watoto mnaopata pia msianze kusema wazaa wake peke yake huzai wa kiume. Wengine hawajajaliwa watoto. Msianze kuwaita tasa. Mwenyezi Mungu ana kila mmoja ana shango lake, lakini kila mmoja ana wakati wake Mwenyezi Mungu atakapombariki. Wacha kukejeli mwana wa mwenzio, manake muone kama mwanao. Ikawa baba vya, ikawa baba mzazi, ikawa mama vya, ikawa mama mzazi. Ni lazima hata akija kwenu uheshimike, na ukienda kwao pia ukaheshimike. Hii tabia ya kusema huyu ni mbaya ama huyu ni mzuri, anayejua hayo yote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi ni binadamu na binadamu hatukosi kasoro. Sasa mshike huyu mkae naye vizuri, ndo hata mama Nguvya alikuwa akiondoka anaenda safari zake, anajua katika boma ameacha mtu. Lakini si ati ile anaondoka halafu aite mtu ama nduguye aje akae hapo, siku yaona. Ilikuwa anaachiwa boma na ataenda atarudi. Sasa ni lazima mimi, manake siku moja pia mimi nitakuwa mama vya. Manake sitakaa hivi usichanani nitazeeka, pia mimi nitakuwa mama vya. Ama wanangu pia wataolewa. Basi hata nikiitwa nikatembelee wanangu kule, wajukuu wangu, nikaheshimike, na hao wakija kwangu pia waheshimike. Ndoa zina mipango ya kupanda na kushuka, lakini ni lazima watu waelewane.
Napenda
Aha, shukran.
Tofauti zipimwe, zielee pamoja, vitu viwe sawa, ndo ndoa zitadumu na jamii zitakuwa katika mambo ya usawa.
Aha. Naam, shukran. Ustada tu tukimalizia malizia tu labda ningependa tu nieleze labda au utoe ushauri kwa wale wanandoa ambao wangependa kuwa na uhusiano mzuri tu na wakwe zao.
naam, uhusiano mzuri baina ya wazazi na watoto wao hawa ambao wamefunga ndoa ama watoto na wakwe zao, hili ni lazima, ni lazima iwe hivyo. Hakuna lingine. Ni kwamba wewe lazima umuheshimu mavya wako, kwa sababu kwa mfano Kiislamu mwanamke akiolewa, sasa huyu amehama kutoka nyumbani kwao, kila kitu amehamia nyumbani kwa kina mume. Ile familia ya kina mume, huyu mke ndio familia yake, atakikana aione hivyo. Mamake mume wake ni mamake, babake ni babake, ndugu zake ni ndugu zake, na jamaa zake wote, na yeye pia ni jamaa zake. Yatakikana awaone hivyo na aishi nao hivyo. Pia hao jamaa za mume, kuanzia wazazi na kila mtu, pia wamuone huyu aliyeolewa hapa, mkazamwana wao, wifi yao, shemegi yao, kwamba ni ndugu yao, ni mwenzao. Kwa hivyo watu wabebane, watu wavumiliane, watu wastiriane na washirikiane ili ndoa ipate kufaulu. Kuna mambo ambayo hutokea wakati mwingine yakafanya watu wa mume waanze vitimbi. Mfano, mwanamke ameolewa kwenye boma, imepita miaka 5 hajapata mtoto. Huyu mwanamke siye anayepanga kwamba mimi nipate mtoto au nisipate, nipate watoto wa kiume au nipate wa kiume na wa kike, nipate watoto wangapi na kadhalika. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani ndivyo alivyotuambia kwamba Mwenyezi Mungu yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Mwenyezi Mungu humpa amtakaye watoto wa kiume na watoto wa kike, au akamchanganyia au akamkosesha kabisa. Hili si sababu ya kumnyanyasa huyu binti na kumfanya aonekane kama hana maana. Yatakikana washirikiane naye, Kwa sababu hata yeye huyo mwenye kuolewa atamani apate huyo mtoto, na ni juu ya mume kumlinda mke wake ikiwa kutazuka vurumai na kunyanyaswa huyo mwanamke kwa sababu ati hajapata mtoto.
Naam, shukran.
Kuna wakati mwingine yawezekana ikawa pia huyu aliyeolewa hapa kuna namna fulani ambao hawa wataka yeye akae, lakini pengine hawezi kukaa hivyo.
Naam, shukran sana Sheikh.
Si sababu hiyo. Hizi familia mbili lazima ziwachukue hawa wanandoa kuwa ni watoto wao. Mtoto wake mtu hamnyanyasi, hamfanyii vitimbi, hata kama hajazaa we mtoto wake, mtu bado atanyamaza na atamvumilia.
Aha. Aha, shukran. Aha.
Basi na huyu pia ni hivyo hivyo.
Naam, shukran sana Sheikh. Aha. Shukran sana Sheikh. Hatuna muda kwa sasa tunatamatisha Gumzo la Sato, lakini kabla hatujaenda tu nitasoma ujumbe mmoja hapa. Ngei kutoka Embu anasema tujichunge tusiharibu familia sisi kama in-laws. Anasema vituko na siasa tuache, tupendane kifamilia. Shukran sana Ngei. Anasema nawapenda Gumzo, nasi pia tukupenda. Shukran sana mtazamaji kwa kuchangia, shukran kwa kutazama, shukran. Naitwa Nuru Abdulaziz na tuonane upande wa pili wa studio kwa taarifa za NTV Wikendi. Sheikh Abdal.